Wazazi wengi nchini hii leo wamewaondoa watoto wao shuleni huku shughuli zikisimama katika taasisi mbalimbali za masomo kufuatia hofu ya corona. Haya yakijiri huku waziri wa elimu George Magoha akiagiza mabasi ya shule kuwasafirisha wanafunzi hadi maeneo wanakotoka.
Athari ya virusi vya korona sasa ni dhahiri, na agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hatma ya masomo nchini hapo jana likionekana kutimia. Taswira kama hii ikishuhudiwa katika shule tofauti nchini, wanafunzi wakianza safari ya ghafla kurejea makwao. Hapa Nairobi, wazazi walifika katika shule tofauti kuwachukua wanao.
Sikuwa nimeplan ati nafaa kuendea mtoto, nilikuwa na plan niende kwa kazi yangu, lakini sasa vile tumepigiwa simu tukuje tuwachukue, sasa si ndio maana tumekuja. Iko na changamoto kubwa pia, huko unapanga kuacha mtoto nyumbani, utamwacha tena akianza kuzurura, akifanya zile mambo hazifai, ana time ya kusoma sababu sasa saa hizi watapatana.
Katika shule ya wavulana ya Kisumu, hali kama hii ilisheheni kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Mwalimu mkuu hapa Peter Obwogo akiibua swala la baadhi ya wanafunzi kukosa karo na mbinu za usafiri.
Those who are having transport will be released to go home. But those who are not having transport, we shall still retain them until their parents bring transport. But they are not going to stay here beyond Wednesday as we have been directed.
Na huko Kwale, baadhi ya wanafunzi walioripoti shuleni walirejeshwa nyumbani na kushauriwa kudumisha usafi mbali na kujiepusha na mikutano ya aina yoyote. Shule nyingi za kutwa zikikosa kushuhudia hata mwanafunzi mmoja. Kwa mfano, katika kaunti ya Kajiado hali ilikuwa kama hii. Lakini sio shule za msingi na upili tu, operesheni katika vyuo vikuu zimefika mwisho. Mathalan, katika chuo kikuu cha Nairobi wanafunzi hawakuwepo na baraste ambazo kwa kawaida hujawa na milolongo mikubwa ya wanafunzi zilikuwa tupu. Naibu chansela hapa Profesa Stephen Kiama tayari alitangaza kuahirishwa kwa shughuli zote za masomo ikiwemo mitihani iliyoratibiwa kufanyika hii leo.
We had exams even scheduled this morning. We had to call them off. That is as a result of Senate meeting this morning and deliberating on the same and finding out exactly what we do.
Shule zote za msingi na sekondari za kutwa zilitakiwa kufungwa kufikia leo, huku waalimu wakuu katika shule za mabweni wakiagizwa kuwaachilia wanafunzi kufikia Jumatano wiki hii. Vyuo vikuu vya umma na kibinafsi pia vikitakiwa kumaliza shughuli zote kufikia Ijumaa. Na athari za korona zikiwa ndio kwanza zimeanza kukata sawia na msumeno unaokata mbele na nyuma, mikakati inayowekwa katika shule na vyuo hapa ni kuhakikisha kwamba hamna maenezi ama hata maambukizi mapya ya virusi hivyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen katika chuo kikuu cha Nairobi.